Ha, sasa shehe, kama zimebaki siku 6 au 7 kufunga, sikiliza sasa hapo, mimi cha kunisaidia nisikilize hapo shehe, cha kunisaidia. Fanya kitu kimoja. Mimi ndaenda huko mtaani kwenda mchukua binti, ndakuja naye hapa nyumbani, sawa? Alafu akija hapa wewe jifanye baba yangu. Sijui umeelewa? Jifanye baba yangu, umefika hapo utaki upumbavu kwenye nyumba yako, unanipiga ndoo ya mkeka. Sasa shehe, huu mwezi wewe mwenyewe si unaona mimi najifanya nakubali ndoa ya mkeka, sawa? Na kanao mwezi wa Ramadhani ukishaisha tu mimi namwacha. Ile mimi naenda kumchukua binti na kuja naye hapa nyumbani. Wakishafika hapo unajifanya babangu na waka, yani utaki upumbavu hapo ndani, unatupigisha ndoa ya mkeka. Alafu unaenda nyumbani kwao unatoa taarifa kwamba mtoto wenu nimemkuta na mwanangu nimempiga ndoa ya mkeka. Sababu safari kila mambo yamebadilika. Kama Tigo tu amebadilika kwenda hadi kwenye Yasi, sasa si kina nani tusibadilike tukawa wanaume tusipigwe ndoa za mkeka sasa. Aya sawa. Shehe, mimi nakutegemea wewe juu huu mwezi huu. Shehe, mwezi huu. Mwezi huu shehe. Sawa, sawa. Wanangu, huu mwezi tusiposhtuka kimboka zote zinafungwa. Mimi sinakilakitu. Ila nimetokea Mbeya kwa dada Tulia Ackson, naibu spika wa bunge Tanzania. We kwenu ametokea nani?